On parle pas friendly game. It's not serious you speak for friendly game with Vipers. How many? 2 years before? Nini? The first goal, the corner. No corner for Simba today. Safi. Okay? You understand me? It's clear, it's clear, it's clear. Okay. If you ask me, ask me Yanga Simba, not ask me Nabi, Robertino, Mourinho, and I don't know. Okay? I don't know. Go strictly with me. Safi, fresh. Safi. Okay. Another question? No, second one what? I don't have pressure. We have 5 points. Pressure for Nani. Yes. All the season we are the first. What is the pressure? I don't have pressure, Safi. We are champion this season, okay? But I want referee strictly. Referee, yani referee qui a peur de Dieu, comment on dit ça?
Refa ambaye anamuogopa Mungu.
Safi, I don't referee, I don't know, huh? Subiri, I know you represent TFF. Subiri, we stop here. I want referee, professional referee. Fresh. Look the first goal today. Look all the fault, all the safe. You understand today, okay? We stop here. Safi, fresh. No provoke me, because if you provoke me, we open all. Okay?
Thank you, coach. Thank you.
Allez.
Asante.
Naam, ni kocha mkuu huyo wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa nchi na vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, Profesa Nasreddine Nabi. Hapo mwishoni umeona kulikuwa na majibizano baina yake na mwandishi ambaye alimuuliza swali Evans Mhando, akisema kwamba no provoke me, yeah, usini provoke, yani usitake ni react, kwa maana kwamba amezungumza kwa lugha tatu hapo, ukizingatia kocha Maregesi amezungumza Kifaransa na mkalimani alikuwa anatusaidia hapo kutafsiri, lakini pia amezungumza lugha ya Kiingereza, lakini pia amesema ni fresh tu, safi safi, yani kwamba Kiswahili. Kubwa zaidi amezungumzia kuhusiana na timu yake kwamba ilionekana hapakuwa na muunganiko mzuri baina ya Mayele ambaye alikuwa anacheza safu ya ushambuliaji pamoja na viungo kwa muda mrefu, Mayele akiwa ameachwa kama peke yake lone striker.
Na
Lakini pia amezungumzia kuhusiana na masuala mazima ya maamuzi, amesema kwamba anahitaji marefari wawe professional, lakini pia anahitaji waamuzi ambao ni wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu.
Kwenye uamuzi mimi sikubaliana naye. Nachokubaliana ni technical.
Lakini hoja yake amezungumzia katika waamuzi, hoja yake ni kutokana na kona ambayo imezaa bao la kwanza, bao lilifungwa na Henock Inonga Baka. Amelalamikia, amesema kwamba mpira ule haukuguswa na Joyce Lomalisa, lakini waamuzi walifanya iwe kona na mwisho wa siku kona ambayo ilisababishwa kuwa bao la kwanza. Labda pengine tukiangalia tukio hilo kama hilo, kabla ya kwenda kuangalia kauli ya Nasreddine Nabi kuhusiana na waamuzi kuwahitaji wawe na uweledi zaidi.
Otherwise nipate hilo tukio kwa mara nyingine, kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani, muhusika macho yangu aliona hivyo. Otherwise nataka clip hiyo video
Yaani kwa maana kwamba uliona mpira uliguswa ama haujaguswa?
umeguswa unproved wrong kwa hilo. Mimi hayo makosa madogo madogo kwenye kombe la dunia kulikuwa na contact ngumu sana. Tunahitaji kuwapa marefa pressure zingine ambazo hazina msingi. Sawa, Jonesia akufanya kwa 100% na kuna wakati mwingine sio binadamu ni mmoja mmoja sana unaweza kukuta kwenye kazi yake akufanya kwa 100%, ni 90, 85.